Mimi naitwa Chifu Lazaro Masuma Chihoma au Chikankula Magoji Masuma Chihoma, himaya ya Bwibwi, kata ya Iyumbu. Tupo hapa leo, kuna sherehe ndogo tulikuwa ya kuwasamehe wazungu walichukua bangili ya babu yangu mwaka ambao mimi siujui, huko nyuma kabisa, lakini katika historia ni kwamba kwenye 800 na mimi, maana yeye aliingia Dodoma kabla ya jina la Dodoma mnamo miaka ya 860 hivi. Sasa ndio hicho kipindi walikutana na wazungu wakavua bangili yake wakihisi ni uchawi, maana ndio wale machifu walikuwa wanatafuta, lakini yeye hakuweza kufanya nao ugomvi, lakini alikuwa na miujiza, na hiyo ilisababisha yeye wasimuue wala wasimpige. Sababu kwanza Dodoma kulikuwa na amani, kulikuwa hakuna ugomvi. Sehemu mikoa mingine walipigana na Wajerumani, lakini Dodoma hakuna ugomvi, kwa sababu kwanza elimu tulikuwa na kubwa, wakifika wanapoa. Kwa hiyo bangili ina msaada, maana ilikuwa inamuelekeza babu yangu leo kuna kitu gani kibaya, anajua kesho, yani kabla haijafika kwamba kutatokea kitu fulani. Ni chombo ambacho kinatabiri, kilikuwa kinatabiri mbele nini kitatokea, gonjwa gani litakuja, sasa na panji vipi. Alikuwa na mawasiliano na hiyo bangili. Hii ni nafikiri kutokana na uhusiano na Mungu, maana machifu huko nyuma wengi waliteuliwa na Mungu, sio tu wote ni wanaitwa wawizi kwa lugha nyingine, au watabiri au manabii. Walikuweko manabii wa ukweli pamoja na babu yangu, na ndio maana hata mwanawe kabisa namuita Mtakatifu Chihoma, na utakatifu ni kwa ajili ya kuishi na jamii vizuri. Jamii ilimwamini hivyo, na ilimwamini kwa sababu ya elimu yake ambayo sio ya kwenye kitabu. Watanzania wengi tuna elimu ambayo haiko kwenye kitabu. Ndio maana waliweza kuishi na fisi, nyoka, hawaumi kutumia elimu yao hiyo. Kwa hiyo hiyo chuma ina elimu fulani, ina dua ambazo yeye alizisemea humo babu yetu, ikapata nguvu hiyo. Ndio maana hata hao wazungu huko inawasumbua, inahitaji kurudi kwa sababu wazungu sio ndugu na hiyo bangili. Ndio maana ulisikia natambika nasema mhogo. Mhogo kwa lugha ya Kiswahili ni bangili. Kwa hiyo inadai kurudi katika himaya ya Bwibwi. Inawasumbua maana ile bangili inakuwa inaongea kimiujiza, inadai kurudi. Sasa ni mtu unakuta chuma mahali palipowekwa chuma inaongea, halafu mtu mwenyewe anayeongea humuoni. Hiyo bangili inaongea sauti ya kudai kurudi Tanzania, na ni mkoa wa Dodoma, himaya ya Bwibwi. Ndio maana wakapeleleza. Mimi huyo aliyoko mbele yangu hapo ni binti ambaye wa ndugu yangu, sisi ni familia. Kwa hiyo ndio aliyotafutwa mwanzo, kwamba wakadai huyu chifu kwenu ni yupi? Akasema chifu yupo, sisi katika familia yetu yupo Chifu Chihoma. Wakasema na sisi tunamtafuta huyo huyo, ana mzigo wake ambao tunataka tuurudishe, unatuletea shida. Hatujui shida gani inawaletea wao, watajieleza siku wakiwa hapa Bwibwi, kwa sababu tunafanya hii shughuli na kuwaruhusu ili waje Bwibwi, kwa sababu bangili ina nguvu, walijua labda inaweza ikaletea matatizo humo njiani. Kwa hiyo leo tumekuja kuwasamehe ili waje na safari nzuri, kwa sababu wanapanda ndege pita huko juu. Ile bangili ingeliweza kuwazuru bila kauli ya sisi kuiomba kwamba tumeshakubali sasa urudi uje salama, wasamehe hao wanaokuleta wakurudishe salama. Ni ibada leo tulikuwa tunafanya ibada yetu kwa lugha ya Kigogo inaitwa Chidwanga, kwa kuwasamehe watu waliofanya makosa hapo nyuma. Sasa hivi watatuelewa kwa sababu kwanza, ili wajue kwamba kuna tamaduni za asili zetu zinatakiwa tuzienzi, na Mungu alitusikia kupitia hiyo. Watajua kwa sababu ya bangili kukaba mashauri kurudi kwenye jadi, kukataa utamaduni wa kizungu. Wameiuzi huko kutokana na vitendo walivyo navyo vya kiharamia. Kwa hiyo inahitaji kurudi mahali penye heshima kama hapo. Mimi najisikia raha, nafurahi sana kurudi bangili au mhogo kuirudisha ije itusaidize na matatizo mengi sana.
Sababu nilikuwa tunawakabia mashauri mababu zetu. Babu naonelewa hichi, nafanya hichi, lakini nguvu ilipungua. Lakini kama imekaba mashauri kurudi, najua kwa mambo mengine yote yataeleweka kupitia bangili hiyo. Na watatuheshimu, na vijana wetu wataheshimu utamaduni huu kupitia hiyo bangili. Kwa sababu kama imekaba mashauri kwa wazungu ambao wao wanawaamini na tamaduni zao na inadai kurudi, hiyo watasema kweli kumbe na sisi tulikuwa na utamaduni wetu, ila tulipumbazwa tuna mzungu. Kwa hiyo turudi, watarudi nyuma.
Mimi kwa majina yangu naitwa Elizabeth Dickson Nyumla. Ni mzaliwa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino, kijiji cha Nzali. Nafurahi sana kwa sababu ule ni utamaduni wetu wa Wagogo. Ndo furaha yangu. Ikirudi na mimi nitafurahi. Hata familia yangu watajamika vizuri sana. Kwa sababu sisi hapa tulikuwa tunalelewa saa zingine na mabibi. Walikuwa wanatueleza jamani, kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinatupa shauku nzuri sana. Sasa wazungu wametupokonya. Sasa nilipoiona hiyo bangili nikajua kwamba ndo hiyo hiyo, pamoja na bibi alivyokuwa ananihadisia ndo hiyo hiyo.
Kweli tulikuwa na hofu baada ya bangili yetu kuchukuliwa na Wajerumani, vitu vingi viliharibika sana. Kwa sababu hivi ilikuwa inatusaidia hata mvua, ukitaka inatupa taarifa ya mwaka mvua kidogo, ukishatengeneza mvua zinakuwa nyingi, magonjwa inazuia, hata ule uhuru tu wa kutembea, unatembea bila hofu yoyote, unazuia hata wanyama. Lakini ilipotoka ile bangili mambo yaliharibika sana. Hata hima zetu zikaanza kuchezewa. Kwa mfano angalia hapa eneo letu ile la chifu linaweka 103, lakini watu wameingia wameanza kukwangua tu bila kuogopa. Na himaya ilikuwa ni maeneo ya kifarume ambayo mtu anapoingia pale anakuwa na woga. Lakini kwa sababu zile nguvu zetu tulikuwa tumepunguziwa, tulikuwa tumepata hofu sana. Lakini kwa sasa hivi hofu ile imeshatoweka. Maadamu wao wazungu ndio walikuwa na kiburi zaidi wakati wanatawala nchi yetu, waliwanyang'anya mababu zetu vifaa wakaenda kuvifanyia wao, lakini vimewashinda mpaka wameamua kuvirudisha. Na sisi tutakapopewa vile vitatusaidia hata nchi yetu inaweza kutulia.